Yuko wapi rais wenu? Huyu rais wa Tanzania si rais pia wa Zanzibar? Kwa hiyo wana rais wa Zanzibar na wana rais wa Tanzania. Wana nchi yao ya Zanzibar na ni wananchi wa Tanzania. Wao sisi tuna nini? Tuamkeni! Watanganyika, amkeni! Amkeni! Nchi yetu inauzwa, haina mwenyewe, haina msimamizi, hauna anayedai. Wao Wazanzibari si wana wabunge, si wana bunge lao, si wana bunge lao, alafu wanaingia tena bunge letu. Nyie bunge la Tanganyika liko wapi litakalotunga sheria za Tanganyika? Alafu tunakuja nchi yetu, mashamba yetu, ardhi yetu, mbuga zetu, bahari yetu, kila kitu chetu kinauzwa. Ni Tanganyika imekuwa shamba la bibi, shamba la bibi halina mwenyewe. Kwanza fikiri hivi, tuna akili? Sasa nakaa nasema jamani, nani aliyetuloga? Tunakuja kutawaliwa na Mzanzibari. Mtanganyika atatawala Zanzibar? Anaweza hata awe balozi wa nyumba kumi Zanzibar? Anaweza awe mwenyekiti wa mtaa Zanzibar? Kwa nini rais mtu kutoka Zanzibar aje atutawale sisi? Na hana uchungu na nchi yetu, hana uchungu na ardhi yetu, hana uchungu na bahari zetu, hana uchungu na wanyama wetu, hana uchungu na milima yetu. Yaani nyie, amkeni, amkeni Watanganyika, amkeni katika usingizi, katika usingizi. Safari hii kama haitapatikana kura, kama haitapatikana katiba mpya, na haitapatikana katiba mpya, haitapatikana katiba mpya safari hii, tutapiga kura ya kuikomboa Tanganyika. Tutapiga kura kwa Watanganyika, tutapiga kura kuikomboa nchi yetu. Asante, punga mkono, rasha rasha, piga rasha rasha, piga rasha rasha, piga rasha rasha.
Hey, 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 hey. Wera, wera, wera. Kuna maboya wanachanwa hapa leo eh? Ngoja kwanza bosi ashuke. Ngoja bosi ashuke kwanza, sio? One love, one love, DJ one love, DJ one love, one love. Peoples. Huyu msela kapiga show moja ya nguvu hapo. Eh? Apige ingine. Peoples. Sasa Arusha nasema nini? Nisikizeni Arusha. Hebu bwana, hebu kamanda, kama umekata loko, hebu tulia bwana. Utakutoa wengi hapa. Peoples. Arusha naomba utulivu. Mwenyekiti ataongea na ninyi kirefu sana. Nasema hivi, nchi hii yote, hii nchi yote, Arusha kama kiongozi wa mageuzi, kote tunakoenda, mna heshima kubwa sana nchi hii kuliko mnavyodhani. Ukienda mahali popote ukasema natoka Arusha, watu wanajua wewe ni mjanja kabisa. Sisi ni cowboys, sisi sio maduanzi, ni wajanja. Ukija Kisera tunakukata vitasa, si ndio? Kote maandamano yote makubwa ya vyama vya siasa nchi yalitokea Arusha, yalianzia Arusha. Hata maandamano ya katiba mpya juzi, nyie ndio mlivunja rekodi kuliko mahali popote Tanzania. Maana yake tunajitambua, na mimi heshima hiyo naiona kwenu. Mimi tulinyang'anywa ubunge, lakini na heshima nchi hii kuliko boya yoyote wa CCM. Walichukua vyeo lakini hawakuchukua respect. Hakuna kitu kinaniuma kama nawavyoona mnafanya midoli na boya mmoja anaitwa Makonda.
Kitu kinaniuma kama hicho. Na bahati mbaya mnajibatiza mpaka majina yanayotoa ishara ya umaskini na uharibifu kwenu, mnajiita wadudu. Subiri, subiri. Hii dunia imejengwa na maneno. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Mungu akasema na liwe giza, likawa. Alafu Mungu amemuumba binadamu kwa mfano wake. Maana yake kama kuna kitu unapaswa kuwa makini katika maisha yako, unasema nini juu ya maisha yako? Sasa mnataka kuwa kama Waswahili. Juzi vijana wamekufa hapo Kisongo kwenye mashindano ya pikipiki, mesombwa sombwa, kapelekwa kule. Jana tunaongea Mushono anasema zaidi ya vijana 8 wamekufa. 10. Wangapi? 10. Huu hali ni mbaya. Mimi kila siku napiga kelele na umaskini wenu mnavyoumizwa. Nikiona bodaboda sioni kazi, naona kijana wa Kitanzania aliyekosa kazi akaenda kuchagua kazi ambayo ana kazi nyingine. Nikienda Shivers usiku naenda sio oya, sikiliza wewe, mwenyekiti yuko hapa, ni aje? Mimi si mbunge napita pita. Sasa peoples, huyu ni aje, ni aje huyu? Chalita kufungua bucha. Peoples, ndugu zangu, ukienda hapo Shivers usiku, dada zetu wanauza miili yao kwa shilingi 3000. Msiwaite makahaba, waoneeni huruma, wamelazimishwa na umaskini. Ukipita barabarani, wamama watu wazima siku hizi ndio wamekuwa machinga. Unakuta mama anauza karanga, keki, ndizi barabarani kwenye magari. Vijana wote wamekuwa madereva pikipiki, wanakufa kila siku, wanavunjika na wanaua wenzao kwa ajali kwa sababu ya umaskini. Ukienda vijiweni wamejaa baba zetu, hawana pension, wamejaa kwenye vijiwe vya kahawa, wanaangalia mipira. Nyie vijana, kazi yenu kubwa imekuwa kubeti. Hali hii ya umaskini kama kwako iko hivyo, fikiria kwa mtoto wako unayemzaa katika mazingira ya umaskini ulionao. Chakula ni shida. Watu wanaoweza wakala walinyama kwa siku hapa nyumbani kwake, familia watu watano ni wachache. Mchele 3000, nyama 1000, mkaa 2000, viungo 3000. Unahitaji 20,000 watoto wako kula walinyama nyumbani. Mke wako anauza mkaa, mume wake ni dereva pikipiki, na wanakuja wanawaambia hizo bodaboda ni ajira, wanawaambia huo mama ntilie ni ajira. Kama mama ntilie ni ajira, mwambie Majaliwa waziri mkuu amchukue mke wake akafanya biashara ya kuuza chakula, mtaji 20,000 kwa siku. Na kama bodaboda ni kazi, mwambieni Samia rais amwambie Abduli aendeshe bodaboda. Hizi zinaonekana kazi kwa sababu hamna pa kwenda. Ukichukua vijana 10 asubuhi ukawapima kinywaji, wote wamekata loko. Hakuna matumaini. Peoples, ndugu zangu, kijana akiamka asubuhi ukamwekea chai ukamwekea na pombe, atakunywa pombe, anaona ni bora haribu akili kwa sababu kichwa kinapata moto, maisha ni magumu. Peoples, na badala yake sasa wanakunywa pombe. Leo tuna rika la vijana miaka 40 kushuka chini, wanaumwa figo, wanaumwa ini, magonjwa ambayo ukishakuwa nao unahitaji kuwa bilionea kusurvive. Tunazika vijana wengi kwa sababu ya matatizo ya figo na ini, kwa sababu ya ulevi. Na ulevi wa kupindukia unasababishwa na umaskini. Anaamka asubuhi hana Kazi, hana shamba la kwenda kufanya kazi, anakaa mtaani, anakata luku. Haya mambo ni serious. Na msinormalize, msifanye umasikini kuwa kitu cha kawaida, msifanye hali hii kuwa ni kitu cha kawaida. Kuna gharama lazima mlipe kwa ajili ya watoto wetu hawa. Mimi kazi hii naifanya kwa sababu ya watoto. Mimi siwezi kupata faida kwenye kazi ninayopigania. Mwenyekiti Mbowe hawezi kupata faida kwenye kazi anayopigania. Hawezi. Hawezi tena. Watoto hawa wanahitaji sacrifice yetu. Tusipolipa gharama leo, hawa watoto watakuja kuishi maisha ya kishenzi sana. Juzi mmechoma moto. Nimeona vijana wawili tatu mzuka wanachoma moto, mmoja kaiba kuku, mmoja kaiba simu. Ukiona mtu anaiba kuku ama mchele, asili yake ya kwanza sio maskini, amelazimishwa na njaa kuwa mhalifu. Nyie wote hapa, huyo mnamchoma moto, hali ikiendelea hivi, zamu yenu ya kuchoma moto inakuja, kwa sababu njaa itawapeleka kwenye matatizo. Nawaambia, niliona mtu kachoma moto, ameiba kuku. Huko mahali pengine wa vibaka wanaingia ndani, wanaua mtu, alafu wanaingia mezani, wanaondoka na wali kwenye hotpot. Maana yake nini? Maana yake tuna jamii ya watu waliochanganyikiwa. Na sasa hatari yake ni nini? Watoto wanaokuwa sasa wanakuwa katika mazingira duni, hawana malezi ya baba na mama. Baba anaamka saa 11 na pikipiki, mama anaamka kwenda kutafuta ngogwe, ndio mmoja apange barabarani. Mtoto anajihudumia mwenyewe, anakwenda shule mwenyewe, anakuwa bila malezi ya wazazi. Na nyie mnasema watoto wa siku hizi hawana adabu. Watoto wa siku hizi sio hawana adabu. Wazazi wa siku hizi kwa sababu ya umaskini hawakai na watoto kuwalea. Ama wewe ni mwanga, bahati mbaya yake ni Bwana alitwa, Bwana ametwa na jina lake libarikiwe. Bahati mbaya yake. Sasa Arusha matatizo ni mengi, na tunaenda kwenye uchaguzi hivi karibuni wa serikali za mitaa. Nimemsikia mpumbavu mmoja anaitwa Nape Nnauye, mpumbavu, mpumbavu. Na polisi kama mko hapa, mimi Lema nimesema Nape ni mpumbavu, mpumbavu mkubwa. Leo anasema Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui kama umesikiliza. Nape anasema kule Bukoba, anasema mbunge wa pale asiwe na wasiwasi, atashinda kwa sababu yeye anajua mbinu zote, anajua kuiba haramu na halali, na anaweza akatumia mbinu yote. Nataka nimwambie, sikiliza Nape, sisi tuna uwezo wa kumwiba mke wako na tukakaa naye chumbani kwetu. Pumbavu wewe. Mtu gani huyu? Huyu ni waziri. Huyu ni waziri anaenda kujivunia haramu ya kuiba kura. Pumbavu huyu. Sikiliza, haya maneno wanayasema kwa sababu sisi tuna hofu. Tungekuwa tunajiamini, tungeingia barabarani kesho tuseme mpumbavu atoke ofisini. Huyu mtu anatishia usalama wa nchi. Waziri kutangaza kwamba utaiba kura katika uchaguzi unaokuja, labda akaibe kura ya malapa ya mke wake. Hawa watu tusipokuwa sera, tusipokuwa majasiri, tukakubali kulipa gharama, watatufanya sisi ni wajinga. Na wameona mudi yetu ni waoga. Sikiliza, mkiwa tayari kulipa gharama, ama tamsha kipumbavu yatapotea katika nchi hii. Mimi nimesema hivi, mimi nimesema sitaishi milele, ila sitaonewa tena, sitaonewa tena. Na nataka nyie muamue hivyo. Hapa hakuna mbunge, kuna boya hapa, hakuna mbunge hapa. Nchi inayumba, vitu vinauzwa, braza, nchi inauzwa hii. Bado kidogo wake zetu wanauzwa. Nakwambia mimi kwangu hatauzwa, nakwambia hatauzwa. Utakubali? Vitu nchi inauzwa hii. Mizaa, angalia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sebuleni kwake, na nitampigia mke wake simu nimpe kahawa, nimwambie habari ya Chadema. Anaongea nini boya huyu? Anaongea nini? Arusha sio mkoa wa siasa. Yeye mwenyewe ni mwanasiasa, kaletwa hapa kwa siasa, aliyemleta hapa ni siasa, na kielele chote anachofanya kila siku ni kujaribu kujenga image ya Chama cha Mapinduzi. Anaita watu kila siku pale mkoani, anasumbua watu. Ameita wazee pale, wamepimwa, anawaambia wanakutwa na madawa, tutawapigia simu mwende hospitali za rufaa. Hakuna hata mzee mmoja ameitwa. Wenge, umeona wapi wewe ndoa inasuluhishwa kwenye maiki? Wenge, wenge dogo huyo ana wenge. Wenge. Umeona wapi migogoro ya mahakama inasuluhishwa hadharani? Kipi kimoja amesuluhisha? Akikaa, kwa sababu hana uwezo wa kukaa ofisini na kupanga mipango, akikaa anaibuka. Juzi nimeona anasema atakataa kwa ukumbi bure. Wenge, ana wenge udogo la ajabu. Wenge. Sasa Arusha nisikizeni. Arusha nisikizeni. Arusha nisikizeni. Arusha nisikizeni. Hii kazi imeanza. Huku Muriet kuna mitaa mingapi? 13. Kuna mitaa 13. Nafikiri mitaa 13. Yuko wapi katibu wa Muriet? Tutakapomaliza hapa, mwenyekiti arudi kwake. Sisi tunabaki hapa. Tunaanza kazi ya siasa. Nisikilizeni niwaambie, atakayekae mbele yangu kunizuia, anizuie kwa sababu anaijua haki, sio uovu. Kama ni uovu tutamsukuma. Hamwezi tena kuvumilia hali hii. Hamwezi. Peoples, hamwezi tena kunormalize umaskini. Kunormalize ni kufanyaje jamani? Hamwezi kuhalalisha umaskini ikawa ni sehemu ya uumbaji wetu. Fikiria, namalizia. Abu Dhabi hapo ni jangwa. Abu Dhabi ni jangwa, jangwa, jangwa. Abu Dhabi wanalima ngano jangwani. Hapo Hanang kuna mashamba ya Nafco. Hawa wajinga wameua mashamba, tunaagiza ngano bilioni 700 kila mwaka nje ya nchi. Dubai hakuna mbuga ya wanyama. Waarabu wananunua tembo hapa, twiga hapa. Wanapokea watalii milioni 20 kwa mwaka. Hapa tuna kila kitu, mbuga zote za wanyama kubwa duniani ziko hapa. Mlima Kilimanjaro, bichi nzuri, maziwa. Tunapokea watalii 600,000 kwa mwaka. Maduazi hawa. Nchi hii kila mkoa unalima alizeti. Kigoma kuna mawese ya kulisha dunia nzima. Nchi hii inaagiza mafuta ya chakula bilioni 400. Ndugu zangu, ukiweza kubakiza bilioni 400 kwenye kilimo hapa, kwamba badala ya kuagiza mafuta nje, mafuta yalimwe hapa, hakuna kijana ataendesha pikipiki. Ukileta watalii milioni 10 hapa, mtalii mmoja anahudumiwa na wastani watu watatu, fanya watu wawili. Ukileta watalii milioni 10 hapa kwa mwaka, utaajiri watu milioni 20. Ukiajiri watu milioni 20, nchi hii haina hizo ajira, itabidi mkatafute watu Kongo. Hakuna kijana atakufa na pikipiki. Badala yake wakaja na mbwembwe. Mama Samia akajifanya Rambo, kutengeneza sijui roho nini Rambo, Chuck Norris na John Peter, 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 mliona? Mama Samia sio star. Ungetaka kutengeneza sinema ya kuvutia wawekezaji, ungemwomba Lionel Messi ama Ronaldo aingie mle. Jina lake ni kubwa, ana wafuasi wengi. Ronaldo angeonekana yuko Serengeti kwa sababu ana wafuasi zaidi ya milioni 600. 10% ya wafuasi wangesema Tanzania ni wapi, wakaja, ungepata watu milioni 60. Pita, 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 pita. Nini? Unachukua, angalia usiofikiria. Unachukua bango la Rais Samia unalipeleka Times Square Marekani, kwamba eti afu yuko hapo welcome Serengeti. Hakuna anayemjua. Watu watajua ni mwanamke wa Jordan ama Palestina anaomba Umoja wa Mataifa uingilie kutafuta haki. Ungemweka Ronaldo yuko Kilimanjaro ama Messi. Ronaldo akiposti kitu watu milioni 100 wana like, watu milioni 100 wakilike, 10% ni watu milioni 10. Hawa maboya bro. Ndugu.
Ndugu zangu, sasa hivi ni saa 11, 12 kasoro 18. Mwenyekiti, na saa yangu nilinunua Canada. Kama umenunua Ubungo utajua. Na sasa naomba nimlete boss mwenyekiti aongee na Muriet. Sisi tutapita kufanya mikutano kata zote, kila kitongoji, na kazi hiyo inaanza hivi karibuni. Tutakutana na mkutano mkuu wa jimbo, mkoa huu, niwahakikishie, na kanda hii. Mimi kama bado ni kiongozi, sitishwe. Mheshimiwa Makonda, sikiliza, mwepesi, easy. Easy man, easy. Easy, sawa? Ila itawezekana tu kama sisi pamoja tukubaliana. Sasa tunatafuta ukombozi wa nchi yetu na ukombozi wa jimbo letu. Asanteni sana Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana kuongea.
Asante. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho ya mkutano kwa operation 255 kwa kanda kaskazini, mkutano wa 166. Kwa hiyo tuna sherehe za ndani za kuhitimisha operation hii jamani, au sio? Kwa hiyo kwa sababu ni mambo ya ndani, tutayafanya mpaka kwenye ule muda ambao ni mambo ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kabisa ninatamani tuwakaribishe wapiganaji wetu ambao wameimba wimbo katika operation hii, wimbo pekee wa chama cha siasa uliopata like nyingi kuliko nyimbo zote za vyama vya siasa ni wimbo kutoka Chadema, unaitwa Sasa na Hapa Naahidi Kukilinda Chadema. Sasa watunzi na waimbaji wa huo wimbo wako hapa, mpo tayari kuwasikia? Watanzania wote mnaotuangalia kwenye television mbalimbali, mpo tayari kuwasikia? Basi naomba niwalete waimbaji wa wimbo huu. Jacqueline, piga makofi kwa Jacqueline, piga makofi kwa John Lema, piga makofi kwa Amani wanapotupa wimbo wa Naapa Naahidi.
Peoples! Weka ngumi namna hii, weka ngumi na hii namna hii. DJ twende, twende DJ. Twende. 1 2 1 2 3. Twende mpaka kule nyuma, twende, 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 twende. Twende.
Maendeleo Chadema.
Na naahidi mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Na naahidi mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa. Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Ya katiba,
Katiba,
ya katiba,
katiba,
katiba mpya, kupenda sana, nzuri sana, katiba mpya, kupenda sana, nzuri sana. Tunataka kule mwisho, kule mwisho, weka mkono juu, kule mwisho, kule mwisho, twende. 1 2 1 1 1 1 1. Bado kule mwisho, mkono juu, kule, kule, kule mwisho, twende. 1 1 1. Tume anigonga gonga. Tume anigonga gonga. Kama tunataka tume huru, weka mikono.
Wanataka tume huru. Nikienda Ubungo, wanataka tume huru. Tunataka tume huru. Tunataka tume huru. Tunataka tume huru. Tunataka tume huru. Haya, tume, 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 tume anigonga moyo. Tume, anigonga gonga. Twende, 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 twende. Nikienda Tarime, wanataka tume huru. Nikienda Dodoma, wanataka tume huru. Nikienda Misitu, wanataka tume huru. Moyo, moyo, moyo waniuma sana. Moyo, moyo, moyo waniuma sana. Moyo, moyo, moyo waniuma sana. Twende, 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 twende. Nikimkumbuka mwamba, moyo waniuma sana. Nikimkumbuka Beni, moyo waniuma sana. Nikimkumbuka Mbowe, moyo waniuma sana. Jembe letu Mawazo, moyo waniuma sana. Jembe letu Azori, moyo waniuma sana. Yana mwisho, yana mwisho, yana mwisho. Mwizi wa kura, una mwisho, mateso haya yana mwisho, mateso haya yana mwisho. Haya wote twende, twende, watu, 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 twende, twende, woyo, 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 twende, woyo, woyo, woyo. Peoples!
Haya jamani, makofi, makofi kwa Jacqueline, Amani pamoja na John. Hebu apigeni makofi jamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati ninakukaribisha watu wa Murieti, nikupe kwa utangulizi tu. Watu wa Murieti, ili kukuonyesha ukarimu wa watu wa Murieti. Huku si ndo kuna kile kijiji kinaitwa kwa Mrombo eh? Watu wa Murieti kwa Mrombo wamekuandalia nyama baada ya mkutano huu. Sasa Masela, si baada ya mkutano tutamsindikiza mwenyekiti akale nyama eh? Nauliza tena, tutamsindikiza mwenyekiti akale nyama? Haya, basi tafadhali DJ, hebu naomba tumlete bwana DJ, naomba tumlete mwenyekiti aweze kuzungumza na Watanzania hawa tunapohitimisha mkutano wetu.
Niko njaa siwezi karanga, uwe haye shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala.
Asante sana. Asante sana. Ndugu zangu wana wa nchi, wana Murieti, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, hatimaye leo tunamaliza ziara yetu katika kanda ya kaskazini. Tulianza ziara hii tarehe 22 mwezi wa 6. Kila siku iliyokwenda kwa Mungu, iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumapili, iwe ni Ijumaa, hatukusimama. Tumefanya mkutano huu ni wa 166. Tulianzia Arusha kule Karatu, tukaenda Ngorongoro, tukaenda Ngorongoro, tukaenda mpaka Loliondo, tukarudi Namanga, jimbo la Longido, tukaenda Longido mjini, tukaenda Mtwambu, tukapanda Monduli, tukamaliza mkoa wa Arusha upande ule, tukaenda mkoa wa Manyara, Mbulu, Mbulu vijijini, tukaenda Babati mjini, Babati vijijini, tukaenda Hanang, tukaenda Simanjiro, Tukaenda Kiteto, tukatoka Kiteto tukaenda Handeni Tanga. Tumefanya mikutano jimbo la Kilindi, Handeni mjini, Handeni vijijini, jimbo la Mkinga, Lushoto, Bumbuli, Korogwe mjini, Korogwe vijijini, Tanga mjini, Mkinga, Pangani. Tukaingia mkoa wa Kilimanjaro. Tumefanya mikutano Kilimanjaro tukitokea Lushoto. Tumekwenda Same zote mashariki, Same magharibi, Mwanga, Rombo, Moshi vijijini, Moshi mjini, Siha, Hai, tukamaliza Kilimanjaro, tukaingia Arusha tena. Tumeanza Arumeru mashariki, leo tumemaliza vijijini na tunahitimisha mjini. Mkutano wa 166. Ndugu zangu wa Arusha, kazi hii tumeifanya kwa moyo mgumu sana, tukitambua kwamba kaskazini ni eneo ambalo upinzani uliimarika mapema katika nchi yetu. Tulipoanza ziara hii, tulijua kaskazini, mikoa ya kaskazini yenye mikoa ya Arusha, Manyara, Tanga na Kilimanjaro, tulijua upinzani wa nguvu na wananchi wako tayari zaidi mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro. Tumekwenda kwenye ziara, tumewashangaa sana, tukajikuta tulikuwa tunaelewa kitu tofauti na uhalisia tulioukuta. Wananchi wa mkoa wa Manyara wako tayari kuliko Arusha. Ni jambo la kutia moyo sana. Tumekwenda Tanga, kuna majimbo 12 ya uchaguzi. Wananchi wa Tanga wako tayari kuliko Kilimanjaro. Kanda hii ina majimbo 35. Wananiambia, mwenyekiti, jipangeni, wananchi wako tayari. Hii sio tena kusema ni swala la Arusha mjini, ni swala zima la nchi nzima. Na ndio sababu tukitoka kanda yenu tunakwenda kuliamsha katika kanda nyingine. Hatutapumzika, tunawapa hiyo ahadi mpaka uchaguzi ufike, tuwapeleke mapumziko ya lazima haya majamaa ya CCM. Peoples. Kinachotia moyo, wananchi kote, makabila yote, ya dini zote wako tayari kwa mabadiliko haraka sana. Ndugu zangu, kitu kimoja ambacho kinafanana kote tulikokwenda ni kilio cha wananchi kuhusu maskini. Kila tulikokwenda hakuna mahali tumekuta watu wana nyuso za furaha. Watanzania wamesahau kuwa na furaha. Kila mahali wanalalamika. Sana sana tunachokutana nacho kila siku ni watu wa CCM kujaribu kuzuia viwanja visitumike eti kwa sababu tunajenga Chadema. Ushamba. Katika karne hii ya 21 unazuia kiwanja cha mpira kisitumike na chama cha siasa, wakati wanaokuja kwenye uwanja ni watoto wa Kitanzania, ni wadada wa Kitanzania, ni vijana wa Kitanzania ambao utawaomba wakupe kura, unawanyima uwanja wa kufanya mkutano. Mtawapa kura hao watu hawa? Ndugu zangu, nimewaambia wananchi kote nilikopita, siasa ni maisha. Na jambo hili napenda nisisitize kwenu wadada wa baba na wakaka wa Murieti. Siasa ni maisha yetu ambayo kwa muda mrefu sana tumeruhusu watawala wa nchi wacheze na maisha yetu. Tumeruhusu watawala wa nchi hii wacheze na maisha ya watoto wetu, vijana wetu na kesho ya taifa letu. Watanzania tumekuwa wapole sana mpaka tumekuwa wajinga. Hata kuja mtu mwingine kuwaamsha watu wa Arusha, watu wa Tanga, watu wa Kigoma, Mtwara na Lindi, kuambia kwamba Tanzania inahitaji mabadiliko ya uongozi. Miaka 60 ambayo tumekaa chini ya Chama cha Mapinduzi, hawa wenzetu hawana sensitivity kabisa kabisa na hali halisi ya maisha ya Tanzania, kwa sababu wenzetu hawa walioko serikalini wako peponi. Nimewaambia jeshi la polisi, hii kazi tunayoifanya Inawahusu Watanzania wote wenye akili timamu walioko hata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nawaambia ndugu zangu, polisi, walimu, watumishi wa umma, wamama wote, wakaka wote, wanajeshi wetu, usalama wa taifa. Kama tunataka usalama wa taifa hili uwe endelevu, lazima kutafuta solution kukabiliana na wimbi la vijana wengi ambao kila siku wanaongezeka mtaani, hawana ajira, hawana kipato cha uhakika. Usalama wa nchi hii uko mikononi mwa ufumbuzi wa kiuchumi katika kuibadilisha Tanzania. Na haya majamaa yaliyoko ofisini leo hayana uwezo huo. Ndio sababu nakuta mkuu wa mkoa kuna shida ya shule, kuna shida ya wakulima na wafugaji, kuna matatizo ya barabara. Mkuu wa mkoa kila siku anataka kufanya show za mashindano, anaenda kuua watoto wetu. Yaani mkuu wa mkoa badala ya kusimamia masuala ya msingi yanayoweza kujenga ajira kwa vijana, unakwenda kufanya mashindano ya pikipiki ambazo sio pikipiki za mashindano. Matokeo yake sasa watoto wetu wanakufa. Ndugu zangu wa Arusha, tulipoanza maandamano haya wiki ile ile, sio maandamano, mizunguko ya kampeni hii, wiki ile ile vijana wa Kenya walikuwa wameamka, wanadai haki zao ndani ya nchi yao ya Kenya. Serikali ya Kenya ikawaona wajinga. Yanayotokea Kenya, na hakika wengi mnayajua haya yanayotokea Kenya. Mimi namwambia Mama Samia, naiambia na CCM, yale yanayotokea Kenya, wabunge wanakimbia magari yao, wanapanda bajaji ya watoto kuingia barabarani na kupiga mawe viongozi wa serikali na kuchoma nyumba zao. Kama hawakutafuta ufumbuzi wa nchi hii kutatua matatizo ya vijana yanayotokea Kenya, hapa yatakuja karibuni sana. Kenya kinachotokea kikija Tanzania, hawana mbinu hata moja ya kuwadhibiti vijana, kwa sababu vijana wana hasira na viongozi wetu hawajifunzi. Leo asubuhi, leo kuna mtu amenirushia video inaonyesha msafara wa rais. Wakati wa Tanzania wanalalamika ugumu wa maisha, gharama kubwa ya maisha, kushindwa kula vizuri, rais wetu na msafara wa mawaziri wake wanaishi kwenye pepo, kwenye anga za pepo. Yaani naangalia msafara wa rais. Naomba niwaonyeshe hiyo video kidogo, sijui kama wengine mmeshaiona leo. Niwaonyeshe.
Inaingia kule huko. Inakwenda kule huko. Unahesabu na gari sasa. Alafu namba mpya zote. Waziri, hizo maikulu. Hiyo mawasiliano. Waziri, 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 naibu waziri, waziri, naibu waziri, waziri, naibu waziri.
Jamani, niendelee, si mnaona? Sasa hizi ni gari za gharama. Hizo gari zinaendeshwa kwa mafuta, kodi zetu, kodi zenu. Yaani wakati wa Tanzania wana shida za kutosha. Nimepita katika maeneo mengi, zaidi ya robo tatu ya maeneo tumekwenda, wananchi wana shida ya maji. Viongozi wetu, msafara wa rais una gari 150. Gari 150 ambazo ni gari za gharama kubwa, sio haya ya zamani haya. Ni gari za miaka miwili mitatu, mwaka mmoja, mapya. Na mwaka huu huu serikali ya CCM imetenga shilingi bilioni 890 kununua magari mengine mapya. Unajua Watanzania mkiambiwa bilioni hamuelewi. Bilioni unahesabu shilingi milioni 1. Hiyo kila mmoja hapa anaijua, si ndio? Unahesabu milioni 1, unaongeza hapo ya pili, ya tatu, zinafika 10. Unaongeza zinafika 100, milioni 100. Unaongeza zinafika 200, 300, 400, 500, zinakwenda mpaka 900. Milioni 1000 ndio bilioni 1. Sijui mmenielewa? Yaani mkisikia bilioni mjue ni milioni 1000 ndio zinatengeneza bilioni 1. Basi hao wanaume na wanawake Dodoma mwaka huu wametenga shilingi bilioni 890 kununua magari ya serikali. Yaani haya mambo yanatakiwa yatie Watanzania hasira. Hizi fedha, ukisikia fedha za serikali, sio fedha za serikali, ni fedha za wananchi walipa kodi. Tunasema rais anahitaji magari, anahitaji ulinzi, ni sahihi kabisa. Lakini gari iko kilomita 5 tangu rais amepita, mnamlindaje huyo rais? Ukienda Marekani, msafara wa rais wa Marekani hauzidi gari 10. Ukienda Uingereza, waziri mkuu wa Uingereza msafara wake hauzidi gari 6. Ukienda nchi kama Holland na Norway, actually mawaziri wakuu wanatembea na baiskeli kurudi nyumbani. Sisi watu masikini ambao kila siku tunaishi kwa mikopo, kila siku tunaishi kwa misaada, serikali yetu inapata misaada kununua magari ya anasa, wakati wananchi ni masikini. Haya mambo sio ya kawaida. Namwambia Mama Samia, kama amejifunza kilichotokea Kenya, Kenya nao walikuwa wametenga bajeti ya magari, wananchi wameingia barabarani. Ruto amesema hawatanunua magari kwa miaka mingine miwili ijayo, labda magari ya watu wa usalama. Vijana wa Kenya wameingia barabarani, wamechoma nyumba, wamechoma bunge, hadi Ruto ameondoa ule mswada wa fedha aliyokuwa anataka kupandisha kodi za mikate, kuanzisha kodi ya magari na kuanzisha kodi ya tozo za simu, ujinga ambao Tanzania tuliukubali miaka miwili iliyopita. Kenya haijatulia. Ruto amelazimika kuvunja baraza lake la mawaziri. Kamanda mkuu wa polisi amejiuzulu. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Kenya amejiuzulu. Mwanasheria mkuu wa serikali amejiuzulu. Kenya sasa hivi wamechanganyikiwa. Tanzania watatufikisha hapo. Nachosema ni nini, Watanzania wenzangu, mnielewe. Na najua wengine wananifuatilizia mubashara. Amani ya nchi hii msiichezee. CCM wanachezea amani yetu, wanatuona Watanzania ni wajinga. Kuna siku hawa watu wataamka hawa, na mtakuwa mna njia ya kuwadhibiti. Lazima ndugu zangu wa Arusha tufanye kazi usiku na mchana, tumalizane na msiba huu wa CCM kwa kuinyofoa madarakani kwa kivumbi na wimbi la kura za Watanzania halali. Hawa watu kila nilikozunguka nimekuta rasilimali Za ajabu za nchi hii, ama wanapewa wageni ama wanabinafsishiwa makampuni ya wageni. Watanzania wanateseka na wanateseka sana. Kama hakuna mikakati ya kiuchumi ya kubadilisha mazingira ya uwekezaji nchini mwetu, tukaweza kujenga viwanda vya kweli vyenye kodi nafuu vikatoa ajira kwa vijana wetu hawa, tutaendelea kuagiza mali kutoka Kenya kila siku. Nimetembelea mipaka mitano minne ya Tanzania na Kenya. Nilianzia Namanga, nimekwenda Holili kule Tanga, kama unakwenda Mombasa. Nikaja Holili, sio Holili kule wanaita nini? Horohoro. Nikaja Holili inayopakana na Taveta ya Kenya. Nikaenda kule Rombo ambako wanaita nini pale? Tarakea, ambayo inapakana na Voi upande wa Kenya. Kila mahali unakokwenda Watanzania wa mpakani wanalalamika wenzao wa Kenya wana hali nzuri ya maisha, wana umeme safi, wana barabara, wana shule nzuri, wana maji safi na salama, na kote huko upande wa Tanzania hakuna maji, hakuna barabara. Ndugu zangu, haya maisha yanakuwa magumu kwa sababu walioko serikalini wameridhika. Hawa watu naona kwenye huu msafara, haya magari yote 150 yamebeba maofisa wa serikali wanaolipwa mshahara kwa mwezi, na wanapokwenda kutoka nje tu ya ofisi wanalipana posho. Kwa magari yote haya kuna watu wamejaa ndani, wanalipwa posho za siku, wanalipwa mshahara, madereva wao nao wanalipwa mshahara, mafuta ya serikali. Haya magari yanatengenezwa kwa kodi zenu wa Tanzania. Pesa ya serikali ni kodi yako. Sasa tukiendeleza maisha ya anasa namna hii kwenye hii nchi masikini, hatuwezi kuendelea, hatuwezi kutoka tulipo. Nachowaomba watu wetu wa Arusha, kama ambavyo nimewaomba wa Tanga, wa Kilimanjaro, wa Manyara, na tunawaomba Watanzania wengine wote, na tutawafikia wote. Mwakani ndo tumalize msiba wetu wa manunguniko, wa maonevu, tuiondoe CCM madarakani kwa kura za aibu. Mkoa huu wa Arusha, uchaguzi wa mwaka 2015 mlionyesha mfano. Katika majimbo 7 ya mkoa wa Arusha tulishinda majimbo 6. Tuliwachia CCM jimbo moja tu la Ngorongoro. Uongo kweli? Shukrani waliowapa Masai wa Ngorongoro wamewafuata, wamehamishia Tanga. Yaani ndio shukrani yao hiyo. Wamewafuata, wamewafurumua kule, wamewapeleka Tanga, wameacha mila zao, wameacha makaburi ya baba zao, ya bibi zao, yani wameacha familia zao na asili yao. Wanapelekwa Tanga, labda watajifunza taarabu. Peoples, mwaka huu, mwaka ujao, na waomba watu wa Arusha turudishe silaha zetu za kisiasa tulizozifanya mwaka 2015 tukashinda majimbo 6 kati ya majimbo 7. Mko tayari Arusha? Kilimanjaro mwaka ule katika majimbo 9 wananchi walitushindisha majimbo 7. Tuliwachia CCM majimbo mawili tu, jimbo la Mwanga na Same Mashariki. Kilimanjaro ameniambia mwenyekiti Mbowe, kajipangeni, mwaka huu tunawakabidhi 9 bila. Sasa tunataka tujipange Arusha. Haya mambo hayaji hivi hivi, na hawa watu ni wezi wa kura, wanajua hawawezi kutoa tume huru kwa sababu hawawezi kushinda kwenye uchaguzi ulio huru. Wameshakuwa haramu mbele ya wananchi. Wananchi tukiwa majasiri, tuna uwezo wa kushinda na katiba hii na tume hii. Msisahau 2016, 15 tulishinda majimbo 7 ya Arusha kwa tume hii hii, kwa katiba hii hii. Sasa kama hawatoi katiba, nataka tususe uchaguzi ama tupambane hivyo hivyo? Wangapi wanasema tupambane? Onyesha vidole juu. Ndio hivyo. Hatuwezi tukasusia.
Shamba la mahindi kwa nguruwe wale, si ndio jamani? Hawa tutawakabili wanavyokuja, na ninawahakikishia tuna uwezo wa kushinda. Kila nilikopita tumefanya kitu kinachoitwa kukirejesha chama kwa wanachama wake, kukirejesha chama kwa wananchi. Hiki chama sio cha Mbowe, mimi ni kiongozi niliyetumika tu, lakini hiki chama ni chenu. Lazima mkiimarishe chama hiki, mkitumia tumalize umaskini huu kwa kuondoa hawa walioshindwa kutumia fursa na rasilimali za nchi hii kuleta utajirisho utakaosaidia vijana wetu na kina mama kuwa na uhakika wa kipato. Tunaposema tunakirejesha chama kwenu, hapa tuna viongozi hawatoshi. Tunataka kila mmoja wenu awe ni wakala. Tunataka kila mmoja wenu ashiriki vita hii. Tukiwa wengi tumeshikana mkono, tunashinda asubuhi kweupe. Sijui mnanielewa vijana wangu? Mnanielewa dada zangu? Sasa nachowaomba hapa Murieti, Mheshimiwa Amani Lema, njoo sogeni hapa. Nikiangalia hivi naona makamanda wa kutosha sana hapa, lakini hajapewa kazi za chama. Nikiwaangalia hivi wako wengi wa mama, wa dada, wa kaka ambao wana uwezo wa kusaidia. Tupambane nao hao jamaa kwenye kila kitongoji, kila mtaa, kila kijiji. Tusafishe kuanzia serikali za mitaa ambazo walituibia mwaka 2019.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Tusiendelee kulalamika, tuchukue action.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Sawa sawa, ndugu zangu. Wangapi mnakubaliana tuunde kamati ya ukombozi wa Murieti na kata zote za jirani, Arusha yote hii, Kilimanjaro yote?
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Chadema ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu